أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الله تبارك وتعالى: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala bado anatuelezea habari za wana wa Israil ndani ya aya hii ya 97 na 98 katika Suratul Baqara. Qala al-Imam at-Tabari, anasema mwanachuoni al-Imam at-Tabari kwa mnasaba wa aya hizi: ajma'a ahlul ilmi bit-ta'wili jami'an, wameafikiana wataalamu wote wa tafsiri ya Qur'an, anna hadhihi al-aya, kwamba aya hii qul man kana aduwwan li Jibrila nazalat jawaban lilyahudi min bani Israil, aya hii imeteremka kuwajibu Mayahudi katika wana wa Israil, idh za'amu, pale walipokuja na madai anna Jibrila aduwwun lahum, kwamba malaika wa Allah Jibrili ni adui yao, wa anna Mikaila waliyun lahum, na kwamba malaika wa Allah Mikail ni kipenzi chao. Allah akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qul, sema ewe Mtume Muhammad, man kana aduwwan li Jibril, yoyote ambaye atatangaza uadui kwa malaika wa Allah Jibril, na hao waliotangaza uadui kama tulivyoeleza ni Mayahudi katika Banu Israil. Anasimulia Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma kwa kusema aqbalat yahudu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mayahudi walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqalu, wakasema ya Abal Qasim, ewe baba yake Qasim, akhbirna an khamsati ashiya, tusimulie mambo matano. Fa in anba'tana bihinna arafna annaka nabiyyun wattaba'nak, ikiwa utatueleza maelezo yakatukaa barabara kuhusiana na haya mambo matano, tutatambua kwamba wewe ni nabii na tutakufuata. Angalia watu walipokuwa na jeuri hao, wameweka masharti kwamba ukitueleza haya, ukiyababadua haya, tutakiri kwamba wewe ni nabii na tutakufuata. Yani yote hayo aliyokuja nayo mtume kwao si lolote, si chochote. Na ndio waliomwekea sharti la ajabu Nabiyullah Isa ili waamini. Wakamwambia ukitaka tuamini, anzil alaina maidatan minas sama, tuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni. Maida, meza ambayo tayari ina chakula. Takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink. Yani imani zenu nyinyi mpaka muone vitu ambavyo wala haviingii akilini. Nabiyullah Isa alikuwa na muujizati kadha wa kadha, Yubri'u al-akmaha wal-abrasa wa yuhyi al-mauta biidhnillah. Lakini mtu akishakuwa na inadi mara nyingine kubwa halioni, anataka afanyiwe dogo. Taban hili lilikuwa dogo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hakuna ambalo linamshinda, ila hufanya atakavyo kwa hikma yake. Kwa hiyo wanaendeleza utaratibu huo kwa Nabiyullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuna mambo matano, ukitueleza vizuri haya mambo tutakutambua na tutakuamini. Mambo gani hayo matano? Wakamwambia la kwanza, akhbirna, tueleze inakuwaje mara nyingine mtoto anazaliwa wa kike na mara nyingine anazaliwa wa kiume? Nini huwa kinafanyika? Mwanamke ni huyo huyo mmoja, mara kajifungua mtoto wa kike, mara kajifungua mtoto wa kiume, na mume ndio huyo huyo mmoja. Haya maswali wenyewe wanauliza, wanaona maswali magumu kweli kweli. Bwana Mtume akawaambia, yaltaqi almaani, huwa yanakutana maji ya mwanamke na maji ya mwanamme. Fa idha ala ma'u rajuli ma'a almar'ati adhkarat, maji ya mwanamme yanapoyaghilibu maji ya mwanamke, mtoto anakuwa wa kiume, na maji ya mwanamke akiyaghilibu maji ya mwanamme, mtoto anakuwa wa kike. Hili lilikuwa ndio jibu la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maji ya mwanamme yanapokuwa juu ya maji ya mwanamke, mtoto anakuwa wa kiume, na maji ya mwanamke yanapokuwa juu ya maji ya mwanamme, mtoto anakuwa wa kike. Katika riwaya nyingine hili swali lilikuja kwa namna nyingine, wakamuuliza nini kinatokea mpaka mtoto anafanana na wajomba zake au mtoto anafanana na ammi zake? Tofauti na hiyo, wakati gani anakuwa wa kike, wakati gani anakuwa wa kiume? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia akawajibu. Kawajibuje? Hii ni kesi nyingine, na mkitaka kujua ina maana mna tabia za kibani Israeli, eh? Astaghfirullah, astaghfirullah. Qalu akhbirna ma harrama Israilu ala nafsi. Hilo umejibu vizuri. Tuelezee kitu ambacho Israeli Yaqub alijiharamishia yeye mwenyewe. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Israeli Yaqub huyu kuna kitu alijiharamishia, ni kitu gani? Akamwambia kana yashtaqi araqa an-nasa, alikuwa na maradhi ya mifupa. Araqa an-nasa, maradhi yanakuwa huko kwenye diski, sijui kunakuwa na maumivu sana, yanakuja mpaka huko kwenye miguu, inaitwa araqa an-nasa. Tuseme tu maradhi hayo ya mifupa yanaanzia kwenye uti wa mgongo kwa chini. Kana yashtaqi araqa an-nisa, alikuwa na hayo maradhi. Falam yajid shay'an yulaimuhu illa albana kadha, hakupata kitu ambacho kilimfaa kutumia ili afya yake itengemae isipokuwa maziwa ya mnyama fulani. Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema yani al-ibil, maziwa ya ngamia. Faharrama luhumaha, kwa hiyo akaharamisha kula nyama za ngamia, ikawa anatumia tu maziwa. Qalu sadaqta, wakaambia sawa kabisa, alichokiharamisha ni nyama ya ngamia, sababu ilikuwa haimfai. Wanamwambia sadaqta, ina maana wao wanajua jibu, sio kwamba wamekuja kujifunza, hao wamekuja kupima. Qalu akhbirna ma hadha ar-ra'di, swali la tatu, hebu tuelezee hizi radi ni kitu gani? Nini kinatokea mpaka tunasikia sauti za radi? Hiyo radi ni nini? Qala malakun min malaikati llahi azza wa jalla muwakkalun bis-sahab biyadayhi au fi yadayhi mikhraqun min narin yasjuru bihi as-sahaba yasuquhu haythu amarahu Allah ta'ala. Wakamwambia radi ni malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, msimamizi wa mawingu. Katika mkono wake kuna kifaa ambacho anasukumia hayo mawingu na kuyaelekeza kule alikopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu fama hadha sautu alladhi nasma', kama ndio hivyo, ile sauti sasa inatoka wapi? Brrr, maradi yale, ile sauti inatoka wapi? Qala sautuhu, akasema hiyo ni sauti yake, ima sauti ya huyo malaika au sauti wakati anasukuma ndio inatoka, lakini sahihi sauti ya huyo malaika. Qalu sadaqta, akamwambia uko sawa. Qalu, wakasema inma baqiyat wahida, limebaki swali moja la muhimu sana. Kwani wameuliza maswali mangapi? Mpaka sasa wameuliza maswali mangapi? Ikhtalafa alulama. Ngoja tuyarudie maswali. Swali la kwanza, mtoto anakuwaje wa kike au wa kiume? Swali la pili, Israeli ajiharamishia nini? Swali la tatu, radi nini na hiyo sauti inatoka wapi? La nne. La tano, wakamwambia innama baqiyat wahida, limebaki swali moja. Wa hiya alladhi nutabi'uka in akhbartana biha, na hili la mwisho ndilo ambalo litatupa maamuzi tukufate au tusikufuate. Yani haya manne umejibu, lakini haya hayahusiki. Hili la mwisho ndo linahusika. Washabadilika maskini. Wakamwambia innahu laysa min nabiyyin illa walahu malakun yatihi bil khabar au bil khair fa akhbirna man sahibuk. Wakamwambia kila nabii anakuwa na malaika ambaye anamletea habari za khairi, anamletea mambo ya khairi, yani anamletea wahi. Fa akhbirna man sahibuka, tuambie wewe wahi unaletewa na nani? Hili la mwisho ndio rahisi zaidi, eh? Hata mimi ningejibu hili pamoja na kuwa sio mtume. Qala Jibril, mtume akasema ananiletea wahi ni Jibril. Qalu Jibril dhaka alladhi yanzilu bilharbi walqitali wal'adhabi aduwuna, unamkusudia Jibril ambaye anateremka na mambo ya vita, adhabu, huyu adui yetu. Law qulta Mikail, lau ungelisema anayekuteremshia wahi ni Mikail, alladhi yanzilu birrahmati walqatar wannabat, yule ambaye anashuka na rahma, analeta mvua, mimea, lakan tungelikuamini. Lakini kama wewe wahi unaletewa na Jibrili, ya Jibrili sisi ni adui yetu. Kweli umetujibu, lakini hatuna mpango wa kukufata kwa sababu anayekuletea wahi ni adui yetu. Allah akateremsha qul man kana aduwwan li Jibrila, sema yule ambaye ni adui wa Jibrili. Ana nini adui wa Jibril? Aya zinaeleza. Lakini huu adui wa Jibril na Mayahudi umeanzia wapi mpaka ifike kwamba Jibrili ni adui wa Mayahudi? Wameeleza hapa kwa nini Jibril ni adui yao. Jibril ndio anayeteremka na wahi, na ndani ya wahi huo kuna amri za vita, kwamba piganeni na makafiri, wafanyeni kadha makafiri. Jibril ndio anayeteremka na Qur'an ambazo ndani yake zinakuja kuwaumbua Mayahudi, zinakuja kuwafedhehesha Banu Israil. Kwa hiyo wakasema sisi na Jibrili bana wala hatuna mahusiano tena. Katika malaika wabaya kwetu sisi ni Jibril. Vita mnavyotupiga Jibril ndio kaja na hizo habari. Hizi fedheha mnazotufedhehesha Jibril. Sasa leo sisi tukuamini kwa kuwa unaletewa wahi na Jibril. Tafuta mtume mwingine, tafuta malaika mwingine. Bora awe Mikail ambaye kazi yake huyu ni mvua. Na mvua haibagui kwamba itanyesha kwa Waislamu, isinyeshe kwa Mayahudi. Hana ubaguzi. Lakini Jibril hana khairi na sisi. Kwa hiyo mahusiano yako na sisi yafe hapa. Yani kwenye hili jibu la mwisho tu. Na walijua maksudi lazima mtume atasema Jibril. Sababu Mikail hana historia ya kuteremsha wahi tangu mwanzo wa dunia. Mikail hana historia yake. Kazi waliomtajia hapa kwamba anahusika na mvua ndio kazi yake huyu tangu akabidhiwe hili jukumu. Kazi yake ni hiyo. Na Jibril kazi yake ni sahibul wahi, anayewaletea mitume wahi. Hakuanza kwa Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mitume wote waliotangulia. Kama Allah ana ujumbe wake anauleta kwa mtume wake, kama sio njia ya moja kwa moja basi anamtuma nani? Anamtuma Jibril. Kwa hiyo aliuliza hili swali ukawa ni mtego wa maksudi huu, kwamba hapa tunajua jibu litakuwa tofauti na hapa ndipo ambapo tutaachana. Kwa hiyo walishakusudia.
Kuachana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakatafuta namna, na Rasulullah hakuwa na khiana, akawajibu madamu alichokijibu ni haki na alichokijibu ni sahihi. Qala Ibn Ashur, anasema mwanachuoni Ibn Ashur, wa min ajibi tahafuti i'tiqadihim, na katika mambo ya ajabu katika itikadi ya Mayahudi hawa waliouliza haya maswali, annahum yuthbituna annahu malakun mursalun min Allah, hawajakataa kwamba Jibril ni malaika, wamethibitisha na wamekiri kwamba huyu kweli ni malaika. Ndio maana wakasema anateremka na adhabu, vita, sijui mambo mabaya. Kwa hiyo anaamini kwamba ni malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wayubghidunahu, lakini cha ajabu wanamkasirikia. Anasema wa hadha min nahatti darakati al-inhitati fi al-aqli wal-aqida, na hii ni daraja ya chini kabisa iliyoporomoka katika akili na katika itikadi. Yanaamini kabisa kwamba wewe baba yangu umenizaa, lakini jinsi unavyoishi na mimi kila siku nikiamka wewe unanitia bakora, kwa hiyo mimi nakukataa. Najua kwamba wewe ni baba, lakini unavyoamiliana na mimi naua mahusiano baina yangu na wewe. Huu utakuwa ni upumbavu, maana hakuna baba mwingine tofauti na yule ambaye amekuzaa. Kwa hiyo katika upumbavu wa Mayahudi wanakiri kwamba Jibril ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hivyo wanamchukia, wanamkasirikia. Huu ni ufinyu wa akili, lakini ni upotevu vile vile katika itikadi. Baadhi ya wanachuoni wameeleza kwa nini Banu Israili wanamchukia Jibril. Baadhi wakasema kwa kuwa Banu Israili wanaamini kwamba Jibril mara ya mwisho kupewa wahi amletee nabii wa mwisho. Wao wanaamini kwamba maelekezo alikuwa ende kwa nabii katika Banu Israili, lakini yeye akapindisha akaenda kwa Waarabu. Kwa hiyo akamfanya kuwa ni adui yao. Lakini sababu sahihi ni hii ambayo imetajwa katika hii hadithi, wanamchukia Jibril kwa kuwa ndiye anayeteremka na aya zinazoamrisha wapigwe vita, ndiye anayeteremsha aya zinazowafedhehesha na mambo mengine mfano hayo. Qul man kana aduwwan li Jibrila, sema yoyote ambaye atafanya uadui na Jibril. Jibril jamani, ana sababu gani ya kufanyiwa uadui kwa kuwa kateremka na Qur'an? Yeye si mjumbe tu, na mjumbe hauawi, na kuelezea tusi sio tusi, au kuelezea tusi ni tusi. Na kuletea habari bana fulani kakutukana, akwambiaje mjinga. Sasa unatakiwa umkasirikie ni mimi au yule alokutukana ambaye mimi nimekuletea habari? Au mkasirikie yule ambaye ndiye aliyekutukana? Ukinikasirikia mimi wewe utakuwa mpumbavu na huna haja ya kuletewa habari. Haki al-kufr laysa kafiran, anaelezea ukafiri sio kafiri. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Hapa si umesoma Qur'an na unamuelezea Firaun kwamba alikusanya watu akanadi kwamba mimi ndio Mola wenu wa juu. Sasa wewe kusoma hii aya utakuwa umejitangazia mwenyewe. Wewe umeelezea na umesoma kilichoelezewa. Kwa hiyo hawa jamaa wanamchukia Jibril na Jibril hahusiki maskini. Kapewa tu barua, kapewa ujumbe, peleka hii Qur'an kwa Muhammad. Ndio maana Allah anasema qul man kana aduwwan li Jibrila, sema yoyote atakayemfanyia uadui Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbik, atambue kwamba Jibril ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani katika moyo wako. Ay man aada Jibrila, atakayemfanyia uadui Jibril, falyalam annahu ruhul amin, atambue kwamba Jibril ndiye malaika anayeaminiwa mpaka akapewa jukumu hili. Haina maana kwamba wengine hawaaminiwi, sawa sawa, lakini katika sifa za Jibril ni mwaminifu. Alladhi nazala bidhikri alhakimi ala qalbika min Allah, ambaye amekuteremshia huu ukumbusho Qur'ani ya hikma katika moyo wako kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama ni madai Jibrili kafanya khiana, Jibril katika sifa zake ni al-amin. Kama mtakuja na madai Jibrili ndio anateremshia adhabu sijui vita, Jibril katumwa tu alete hii Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kilichopo katika aya hii ni kuwalaumu Banu Israil kwamba nyinyi mnamchukia Jibril. Ile hali Jibril ndiyo malaika wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo malaika bora katika safu ya malaika, malaika ambaye Allah amemsifia kwa sifa kadha wa kadha, muaminifu. Ndio maana akampa jukumu la kuleta wahi. Sasa huyu ambaye anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mnamchukia. Kama ingekuwa na sifa na haki ya kuchukiwa, basi wa kwanza wa kumchukia alitakiwa awe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah kampa kazi ya kheri, Allah kampa kazi nzuri, Allah kampa kazi tukufu. Kwa hiyo anawatambulisha kwamba Jibril ni rasulun min rusulillahi, ni mtume katika mitume wa Allah katika malaika. Waman aada rasulan faqad aada jamia ar-rusul. Lakini tambueni nyinyi ambao mnafanya ubaguzi, atakayemfanyia uadui malaika mmoja katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni sawa na amewachukia malaika wote. Kwa hiyo kubagua kwenu kwamba sisi tunamchukia Jibril, tunampenda Mikail, ni sawa na kwamba wote mnawachukia. Kama anna man amana bi rasulin yalzamuhu al-iman bi jami'i ar-rusul, kama ambavyo atakayemwamini mtume mmoja katika wanadamu, ili imani yake ikamilike, anatakiwa awaamini mitume wote. Wa kama anna man kafara bi rasulin fa innahu yalzamuhu al-kufra bi jami'i ar-rusul, na kama ambavyo hukumu kwa atakayempinga mtume mmoja, maana yake ni kwamba amewapinga mitume wote. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Allah anasema makafiri wa kweli wanaomkufuru Allah na mtume na mitume wake, na wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake, na wanasema tunawaamini baadhi na baadhi tunawakataa. Anasema Allah hao ndio makafiri wa haki, ndio makafiri wa kweli. Fahakama alaihim bilkufri almuhaqqaq idha amanu bi ba'dhi ar-rusul wa kafaru bi ba'dihim. Kwa hiyo Allah akawahukumu hawa kwamba ni makafiri wasio na shaka, madamu tu watawaamini baadhi ya mitume, wengine watawakataa. Maana yake kadhalika man aada Jibril, yoyote ambaye atamfanyia uadui Jibril, fa innahu aduwullah, atambue kwamba yeye ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, amemfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Jibril la yanzilu bil amri min tilqai nafsihi, kwa sababu Jibrili hakuna amri anayoteremka nayo kwa kuibuni yeye mwenyewe. Wa inma yanzilu bi amri rabbih, Jibrili anateremka kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Qur'ani inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyepewa jukumu la kuja nayo kwako ni Jibril, ala qalbik, akuwekee katika moyo wako ili uwe katika waonyaji. Kwa hiyo Jibrili ni mjumbe, hatakiwi kufanyiwa uadui. Ukimfanyia uadui aliyekuletea barua ni sawa kuwa umemfanyia uadui aliyekuandikia barua. Ndio maana hasira za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zilishtadi baada ya baadhi ya wajumbe wake aliyowapa barua kuwapelekea baadhi ya wafalme kuzichana barua hizo na kutoonyesha thamani kwenye barua hizo. Mtume alikasirika kushinda masahaba walivyokasirika, pamoja na kuwa wao ndio waliopeleka barua, lakini aliyeandika barua akaona kadharauliwa yeye, na huu ndio uhalisia. Kwa hiyo ukimfanyia uadui Jibril, maana yake ni kwamba unamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril kapewa tu Qur'ani ateremke nayo ailete kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa innahu nazzalahu ala qalbik, hakika yeye Jibril ameiteremsha hii Qur'an katika moyo wako. Moyo uko wapi?
Kifuani, kulia, kushoto? Kushoto. Haya, si mkaanza kukumbatia tena kwenye swala kama baadhi ya watu wanavyofunga swala. Allahu akbar. Sheikh, mbona umeweka mkono hapo? Hapa ndo kuna moyo, na ibilisi akitaka kukuharibia swala anaingia kwenye moyo. Kwa hiyo mimi namzuia kwa juu, utapata tabu sana. Na tukitaka kusema kwamba nimehifadhi sana, huwa unaashiria wapi? Kwamba hii kichwa si mchezo, kuna vitu hapa. Hakuna mtu anasema huu moyo si mchezo, kuna vitu. Lakini Bwana Mtume kahifadhi Qur'an, alafu tunaambiwa mahali palipohifadhiwa Qur'an ni wapi? Ni moyoni, sio kwenye ubongo, sio kichwani. Maana tushafikiana kwamba moyo haukai kichwani, moyo unakaa kifuani. Na hapa anaambiwa Qur'ani nazalahu ala qalbika, ameiteremsha kwenye moyo wako. Kwa nini moyoni sasa, isiwe kwenye akili yako? Qala alulama, wanachuoni wanasema lianna alqalba mawdi'a alaqli walilmi wa talaqi almaarif, sababu moyo ndio sehemu pekee, akili iko moyoni na maarifa yanapokewa moyoni na akili inakuwa moyoni. Allah alipowalaumu watu ambao hawana ufahamu akasema lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo zisizoweza kutia maana, zisizoweza kutambua maana. Kwa hiyo akili iko moyoni, kumbe akili haiko kichwani. Sijui kama tutafikiana katika hili. Huku kwenye ubongo kuna nini mpaka iwe ndio kitu muhimu sana ubongo? Kuna kumbukumbu. Nataka kunichanganya sasa. Inawezekana ubongo ikawa ni sehemu ya kuvuta kumbukumbu zile ambazo zimehifadhiwa katika moyo. Yani kama ubongo utafeli, hata kile kilichopo katika moyo ubongo utashindwa kukiita. Kwa hiyo tunaweza kusema moyo ndio sehemu ya kutunza, alafu ukitaka kutumia ubongo ndio unachukua kwenye moyo unaleta kwenye matumizi. Ndio maana kwenye Qur'an wakati inazungumzwa kuteremshwa Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inatajwa tu moyo, haijatajwa akili hata sehemu moja, haujatajwa ubongo. Kinachotajwa nini? Ni moyo. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, wallahu a'lam, umetajwa moyo kwa sababu ndio sehemu ya akili, ndio sehemu ya elimu, ndio sehemu ya kupokea maarifa. Fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Jibril alikuwa anateremka vipi na Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Jibril Qur'ani anaipokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala lafdhan wa ma'na, kwa lafdhi na kwa maana. Yani yeye kaisikia kwa Allah, sio kwamba kaiona sehemu imeandikwa ndio akaja kwa Mtume Muhammad akamsomea bila yeye kuisikia. La, Jibril kasikia Qur'ani akisomewa na Allah subhanahu wa ta'ala, naye akaja kumsomea kama alivyosomewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lafdhi ya Qur'ani inatoka kwa Allah na maana ya Qur'ani inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa maktub fi lawh al-mahfudh, kweli imeandikwa, lakini pia alikuwa anaipokea kwa sauti kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Dhahiri ya aya hii kama anavyosema Sheikh Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, anna Jibril alqa alqur'ana ala qalbi an-nabi min ghairi sama'i qira'ati, ni kwamba Jibril labda alikuja na Qur'ani akaitumbukiza kwenye moyo wa mtume. Inaweza ikafahamika hivyo, fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Inaweza ikafahamika kwamba Jibril kaja na Qur'an akaitumbukiza kwenye moyo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini anasema la, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwenye aya nyingine kwamba Jibril alikuwa anamsomea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Qur'an na Rasulullah anaisikia. Kwa hiyo inamfikia lafdhi yake na inamfikia maana yake, anaelewa maana kwa kuwa yeye ni Mwarabu. Na hii ndiyo maana ya tanzil, yani kuteremshwa Qur'ani kwenye moyo wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usifanye haraka katika ulimi wako kukariri ili ufanye haraka kuijua Qur'an. Ina maana mwanzo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati anasomewa Qur'an, Jibrili akisoma aya na yeye anafanya haraka kuikariri ile aya ili mradi isimtoke. Akamwambia wakati Qur'an inasomwa wewe kaa kimya, Jibrili atasoma mwanzo mpaka mwisho, baada ya hapo na wewe utakuwa na uwezo wa kuisoma. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Kwa hiyo maana ya Qur'an inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wewe ambaye unafasiri Qur'an unazungumza kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo usizungumze kichwa mchunga, unawabainishia watu kilichokusudiwa na Allah kwenye maneno yake. Na hakuna kitu kibaya kama kukosea kufasiri maneno ya wakuu hata hapa duniani. Kwanza mheshimiwa akasema hivyo alafu wewe ukamfasiri vibaya, utawajibishwa. Sasa kosea katika kufasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, utawajibishwa zaidi kuliko vile unavyofikiria. Ndio maana masahaba walikuwa na tahadhari, kama kitu hajui anasema sijui, hususan katika Qur'an. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu anasema ayu sama'in tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni idha qultu fi kitabillahi bighairi ilm, mbingu gani itanifinika, ardhi gani itanibeba ikiwa nitasema katika maneno ya Allah pasi na elimu. Kwa hiyo Rasulullah naye pia akafundishwa maana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafundishwa maana, ndio maana akapewa jukumu la kubainisha maana. Waanzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Na masahaba walikuwa wanarudi kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuja kujua maana, pamoja na kuwa wao ni Waarabu. Lakini kama anavyosema Ibn Kathir, Qur'ani imegawanyika sehemu katika kujua maana. Kuna maneno ambayo yataeleweka tu na Mwarabu kwa mujibu wa Kiarabu. Yani Mwarabu akisoma as-samaa al-ard hahitaji kuuliza ma maana samaa, ma maana al-ard, ataelewa. Lakini mengine yanahitajia kubainishwa, na ndiyo aliyokuwa anabainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mengine yanataka kubainishwa muradi nini, kwamba kweli limekuja neno as-samaa, Waarabu wanajua ma maana as-samaa, lakini Qur'ani imekusudia nini kwenye neno as-samaa. Haya walikuwa wanabainishiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema wanachuoni maneno yote ya Rasulullah yanabainisha Qur'an. Hadithi zote za Rasulullah zinatafsiri Qur'an, kama ambavyo maneno yote ya masahaba yanatafsiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hakadha. Kwa hiyo Rasulullah ikabainishiwa Qur'an kama ambavyo amesomewa Qur'an. Fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, hakika Jibril ameteremsha hii Qur'ani moyoni mwako biidhnillahi, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay anna Jibrila la yanzilu min indi nafsihi bima yanzil bal biidhnillah, hayateremshi yale anayoteremsha kwa kujiundia yeye mwenyewe, bali anayateremsha kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuidhinishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba chukua aya hizi mpelekee Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa Jibrili kaisikia Qur'ani kwa sauti kutoka kwa Allah, utabaki kuwa huu ndio utaratibu wa Qur'ani ila yaumil qiyama. Qur'ani haisomwi kwa kutosheka tu na msaafu bila ya mwalimu, lazima sauti isikike. Usome mwalimu akusikie au mwalimu asome wewe umsikie, ndio Qur'ani inavyosomwa. Yani hata ukipambana mwenyewe, mwisho wa siku lazima upate mtu. Nasoma Qur'an nisikilize, niko sawa? Au mwalimu nisomee, nijikague vile nilivyokuwa nasoma, niko sawa? Huu ndio utaratibu wa Qur'an. Na mtu atapotea kama atahifadhi Qur'ani pasi na mwalimu, haiwezekani kwanza. Yani hata ukihifadhi msahafu mzima huwezi ukaitwa hafidh mpaka Qur'ani yako isikilizwe.
Ndio maana yoyote ambaye anasema mimi najua Qur'an lazima tumuulize umesoma kwa nani? Tofauti na elimu yote iliyosalia, hata hadithi. Inawezekana umesoma mpaka umemaliza, kuna baadhi ya hadithi hujaziona, utakuja kuziona wakati unajisomea mwenyewe. Na hata ukitufundisha hatutakuuliza wewe umeisoma kwa nani. Lakini Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho lazima uwe na mwalimu ambaye unasoma anakusikiliza au anasoma unamsikiliza. Kwa hiyo utaratibu wa Qur'ani umebaki kuwa ni ule ule. Lazima kuwe na samaa, kuwe na sauti ambayo inasikika. Na Qur'ani utaratibu wake lazima kuwe na tawatur. Yaani Qur'ani inapokwenda lazima ujulikane umechukua kwa nani. Sawa sawa. Yaani kila aliyehifadhi Qur'ani ukifuatilia inakwenda mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata kama hajui, lakini uhalisia ndio huo. Sababu wewe una mwalimu, mwalimu wako ana mwalimu, mwalimu wa mwalimu wako ana mwalimu, wa hakadha ila Rasulillah. Ina maana ukifika kwa Rasulullah ila Jibril, ikifika kwa Jibril ila Allah. Kwa hiyo kila mtu aliyehifadhi na anayesoma Qur'an sanadi yake inatiririka mpaka inafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hatari, nirudie tena, ni mtu kujifunza Qur'ani pasi na kuwa na mwalimu. Makosa yake yatakuwa ni mingi kuliko mapato yake. Masahaba si Waarabu, lakini walikuwa wanajifunza kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kipindi fulani kuna masahaba wawili walizozana, nafikiri Umar alikuwa na mwenzake. Huyu anasoma Qur'an anaona tofauti na mwenzake alivyosoma. Eh bana, wewe vipi? Wakapelekana baada ya kushikana mashati kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, mimi nimesoma hivi na huyu kasoma hivi. Wewe si umenifundisha hivi, mbona huyu kasoma tofauti? Rasulullah akasema nyote nimewafundisha, wewe nimemfundisha na wewe nimemfundisha. Endeleeni na kusoma. Zile zinazoitwa alqiraat, visomo tofauti tofauti vya Qur'an, vyote vimefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini athari hii inathibitisha kwamba masahaba walijifunza Qur'an kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao waliwafundisha wale waliokuja baada yao, kama anavyosema Abu Abdurrahman Sulami, akhbarana alladhina kanu yuqri'una alquran, wametueleza wale ambao walikuwa wanatufunza Qur'an kama kina Uthman ibn Affan kwamba walikuwa wanajifunza kwa Rasulullah aya 10 hawazivuki mpaka wajifunze yaliyomo kwenye hizo aya 10 katika maana na amali. Kwa hiyo wakajifunza Qur'an, wakajifunza elimu, wakajifunza na amali wakati mmoja, kujifunza Qur'an. Na kama huniamini katika hili, jaribu wajifanye unasoma Qur'ani bila ya mwalimu, siku unakuja kuisoma mbele ya watu utaona makosa yake, na inawezekana ikawa sio Qur'ani, ikawa ni kitu kingine. Yani Qur'ani tofauti kabisa. Hata ukiangalia uandishi wake lazima uwe na mwalimu. Hata ukisoma kanuni za imla na khati na kanuni za uandishi, ukija kwenye Qur'ani wanaandika tofauti kabisa. Maneno mingi yameandikwa kinyume na kanuni za imla. Kwa hiyo wanasema kanuni za imla na uandishi katika lugha ya Kiarabu hazihusiani na Qur'ani. Qur'ani uandishi wake ni khati tofauti, al-khatt al-Uthmani, na hiyo khati itabaki kuwa ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hata wakati unaandika Qur'an, wanashauri wanachuoni uandike kama inavyoandikwa, usiandike kwa kanuni za lugha ya Kiarabu, ili ibaki Qur'ani katika uhalisia wake na ibaki Qur'ani katika usahihi wake. Fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, Jibril ameteremsha hii Qur'ani kwenye moyo wako kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba kajiundia mwenyewe, la, bal katumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna haki ya kumfanyia uadui. Na hii Qur'ani sifa zake musaddiqan lima baina yadayhi, inasadikisha vile vitabu vilivyoitangulia, na tumeshaeleza maana ya kusadikisha. Wa huda, na Qur'ani ni uongofu kwa nyoyo zao. Wa bushra, na ni bishara ya khairi kwa waumini. Wa hudan wa bushra lilmu'minin, na ni bishara ya khairi kwa waumini. Yani Qur'ani imekuja kutoa bishara kwamba wacha Mungu watapata jazaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa bushra lilmu'minin ni bishara mambo ya khairi Kwa waumini wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waumini wanaposoma Qur'an wanaona aya zinaelezea janna, aya zinaelezea rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya zinaelezea malipo adhim kwa yule ambaye atamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwao hii inakuwa ni bishara ya kuwapa motisha zaidi kufanya khairi ili wakakutane na jazaa hiyo. Lakini wale ambao hawaiamini Qur'ani, wasome watakavyosoma hayo maneno hayatokuwa na athari kwao. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, sema Qur'ani kwa wale walioamini ndiyo inakuwa uongofu, lakini vile vile ndiyo ponyo. Qur'ani imeitwa shifa, haijaitwa dawa. Sawa sawa. Kuna tofauti baina ya dawa na shifa. Dawa ni dawa, shifa ni ponyo. Dawa unaweza kutumia alafu usipone, lakini Qur'ani ikiitwa ponyo maana yake tayari ukitumia wewe unapona. Ndio maana Qur'ani inaitwa shifa, haitwi dawa. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, sema Qur'ani kwa wale walioamini ni uongofu, lakini vile vile ni shifa, inawatibu maradhi ya kwenye viwiliwili kama ambavyo inawatibu maradhi yaliyopo kwenye nyoyo. Qur'ani ndiyo inayotakasa moyo na Qur'ani ndiyo inayotakasa kiwiliwili. Lakini lilladhina amanu, kwa wale walioamini, wanaoamini kwamba kwa uwezo wa Allah tunaponywa katika Qur'ani. Lakini tunaosomewa tunajaribu kwamba umehangaika huko, wacha nijaribu kusoma Qur'ani huenda nikapona. Na system ukijaribu na wewe unajaribiwa. Wa hudan wa bushra lilmu'minin, Qur'ani hii ni hidayah, ni uongofu na ni bishara kwa waumini. Anasema mwanachuoni Ibn Ashur, faqad hasala min al-awsaf al-khamsa lilquran. Qur'ani hapa Allah kaisifu kwa sifa tano. Sifa ya kwanza, annahu munazzalun min indillahi biidhnillah, imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili, annahu munazzalun ala qalbi rasul, imeteremshwa kwa moyo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yazingatieni haya, kuna kibwagizo kinakuja. Wa annahu musaddiqun lima sabaqahu min alkutub, na Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyoitangulia. Wa annahu hadin ablaghu huda, na Qur'ani inatoa mwongozo wa hali ya juu. Wa annahu bushra lilmu'minin, na kwamba Qur'an ni bishara kwa waumini, imetoka kwa Allah, imeteremshwa kwa Rasuli, inasadikisha mwongozo, bishara. Sifa tano. Anasema ndani ya hizi sifa, athanau ala alquran bikarami alasl, Qur'ani inasifiwa kwamba chimbuko lake ni chimbuko tukufu, imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa karamul maqar, na sehemu iliyofikia ni sehemu tukufu kwenye moyo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa karamul fi'a, na kundi lililoletewa hii Qur'ani ni kundi tukufu, ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake kila inapoingia Qur'ani ni patukufu, na kila anayeshikamana na Qur'ani atakuwa mtukufu. Ndio maana maneno haya imetoka kwa mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, aliyepewa kuileta kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam, ni malaika bora. Aliyepokea hapa duniani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe bora, lakini waliojifunza kutoka kwake masahaba ndio viumbe bora vile vile baada ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani haingii sehemu isipokuwa hiyo sehemu itakuwa bora. Imeshuka Makka, Makka mji bora. Imeshuka Madina, Madina mji bora baada ya Makka. Na kila atakayeweka Qur'ani ndani ya kifua yake yeye atakuwa ni bora. Na hii imetangazwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora yenu ni yule ambaye atajifunza Qur'an na akaifunza hiyo Qur'an. Hivyo anayetafuta ubora alazimiane na Qur'an, ta'alluman wa ilman wa amala, Kujifunza Qur'ani, kujua kuisoma, lakini kujua elimu iliyopo ndani ya Qur'an na kuifanyia kazi Qur'an. Na yoyote ambaye ataachana na Qur'an ataishi dalili, atake asitake. Ndio maana haya maneno wa hudan wa bushra lilmu'minin. Qur'an ni mwongozo, ni hidaya, ni bishara yenye habari njema lilmu'minin, kwa waumini wanaomcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema man kana aduwan lillah, yoyote ambaye atamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anafanyiwa uadui jamani. Wako watu wanamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumfanyia uadui Allah kuna maana nyingi au kuna namna nyingi. Kumuasi Allah ni kumfanyia uadui sababu unamkera. Kuwapinga mitume wa Allah ni kumfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwaudhi vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharb, atakayeniudhia kipenzi changu ametangaza vita baina yangu na yeye. Umemuudhi, umemfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana aduwan lillah, atakayemfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuwafanyia uadui malaika zake, kama hawa Mayahudi kusema kwamba Jibrili hatumpendi, washamfanyia uadui. Lakini kama walivyofanya Makuraish kudai kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala, walikuja na haya madai, sijui waliwaona wapi mpaka sema malaika ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali wao wenyewe hawataki kunasibishwa na watoto wa kike. Yaani Makuraishi ilikuwa na watoto wa kike kama vile maji na maziwa, kama vile maji na maziwa vinapatana eh? Havipatani. Maji na maziwa ni ghishi, maji kivyake, maziwa kivyake. Sababu maziwa yenyewe hayatokani na maji, au yanatokana na maji? Hayatokani na maji. Kwa hiyo maji na maziwa ni vitu tofauti. Nimetaja mfano japokuwa ni mgeni sana, ili watu wasichanganye baina ya maji na maziwa wakaona ni kitu kimoja. Ni vitu viwili tofauti. Wa malaikatihi, atakayewafanyia uadui malaika wa Allah. Makuraishi hawa wanasema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih. Lakini kwa Allah waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, wameweka nasaba baina ya Allah wa bainal jinna. Aljinna bi maana almalaika, kwa sababu hawaonekani ndio wameitwa jinna. Sababu jini anaitwa jini kwa kuwa amestirika na macho ya watu haonekani, na janna inaitwa janna kwa sababu imegubikwa na miti mingi, na mtoto akiwa tumboni anaitwa janini kwa sababu haonekani, na mwenda wazimu anaitwa majnun kwa sababu akili yake imefinikwa. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, wameweka nasaba baina ya Allah na malaika. Lakini Allah hana mtoto wala hastahiki kuwa na mtoto. Huku ni kuwafanyia uadui malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakayewafanyia uadui malaika wa Allah wa rusulihi, na mitume wake akawafanyia uadui, mitume katika wanadamu au mitume katika malaika. Katika malaika kuna mitume, katika wanadamu kuna mitume. Yoyote atakayewafanyia uadui mitume wa Allah, wawe katika malaika au wawe katika wanadamu. Wa Jibrila, na akamfanyia uadui Jibril. Wa Mikala, na akamfanyia uadui Mikail. Mikala ni jina jingine hilo la Mikail, huyo huyo anaitwa Mikal. Jibril pia majina yake kuna Jibril, Jibrail, takriban wametaja majina 10 na kitu nafikiri. Kwa hiyo Mikal ndo huyo huyo Mikail. Atakayemfanyia uadui Allah na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail. Jibril na Mikail wamerudiwa kutajwa tena, pamoja na kuwa wameingia kwenye mitume, lakini wametajwa. Kwa nini wametajwa?
Wanasema wanachuoni kuna sababu za kutajwa, imma tashrifan lahuma wa tamyiza, ima wametajwa kuonyesha cheo na hadhi kubwa walionayo, au wametajwa kwa sababu Mayahudi waliposema Jibrili ni adui yetu na Mikail ni kipenzi chetu, wakatajwa hawa maalum kuonyesha kwamba hawa ni wawili katika malaika ambao hawabaguliki. Mkimpenda Jibril mumpende vile vile, au mkimpenda Mikail mumpende ni Jibril. Kwa kuwa wao wamewatofautisha, ndio maana Qur'ani pia ikawataja tofauti baada ya kutajwa mitume wengine, litalfiti nadhar, kwa ajili ya kutoa uzinduzi na utanabahisho kwamba hawa malaika wawili mmewatofautisha na wao ni katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao hawatakiwi kufanyiwa uadui. Anasema Ibn Ashur, inawezekana khussa Jibrilu bidhikri huna liziyadati alihtimami biiqabi muadi, huenda Jibrili hapa ametajwa ili kuonyesha umuhimu wa ukali wa adhabu kwa yule ambaye atamfanyia uadui Jibril. Kwa hiyo atakayemfanyia uadui Allah, malaika wake, mitume wake, Jibril na Mikail, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni adui kwa makafiri. Yani atakayewafanyia uadui hawa amekufuru, na Allah ni adui wa makafiri, na maana atawaadhibu, atawashughulikia, atawadhibiti yaum aljaza. Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Wanasema wanachuoni, ilikuwa inawezekana tofauti na Qur'ani, labda ikae hivi: man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lahum, kwamba atakayewafanyia uadui hawa Allah naye atakuwa adui yake. Lakini kwa nini pametajwa alkafirin? Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, kwamba Allah ni maadui wa makafiri. Wanasema kwa faida miongoni mwa hizo alhukmu ala anna man kana aduwwan lillah wa man dhukir fa innahu yakunu kafiran. Imekuja neno lilkafirin kubainisha kwamba atakayemfanyia uadui Allah au hao waliotajwa malaika, Jibril, Mikail, atambue kwamba hukumu yake yeye ni kafiri. Lakini anasema Sheikh Sabti, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hapa aduwwun lilkafirin min ajli an yubayyina anna adawata Jibril kufrun billah, kwa ajili ya kubainisha tu kwamba kumfanyia uadui Jibril ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana aduwwan lillah, yoyote atakayekuwa ni adui wa Allah, atakayemfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, au akawafanyia uadui malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mnampenda kweli malakul maut kama mnavyompenda Jibril? Ha? Au adui yenu malakul mauti? Maana Musa alimtia kibao. Sawa sawa. Malaika huyu tunampenda na tunamuamini kama tunavyotakiwa tumwamini. Kufa tu ndo hatupendi, sawa sawa. Lakini yeye wala hatuna chuki naye, hatuna ubaya. Sisi ubaya wetu ni kwenye kifo, hatupendi kufa, lakini malaika tunampenda. Unaweza ukajibu hivyo ili usionekane kwamba unamchukia malakul mauti. Kwa hiyo atakayekuwa adui wa Allah au malaika wake au mitume wake au Jibril au Mikail, basi atambue kwamba ametangaza uadui na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Sababu kuwachukia malaika, mitume, Jibril, Mikail, hawa ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumetanguliza kwenye hadithi kwamba Allah anasema atakayeniudhia vipenzi wangu basi ametangaza vita baina yangu na baina yake. Aiadhiniwe kisha baada al-adhan tumalizie na faida zinazopatikana kwenye aya hizi. Wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam.